Everybody wanna be the one, and in the club, all of them I want they really long. Everybody on the street wants a million.
Ndo maana sikujali maneno ya binadamu. What I need boy to settle down. Nahitaji kuwa wako mpenzi till the end of time. Ni wewe tu.
Mtayarishaji video Jose ambaye kwa sasa anatamba kwa kazi mbalimbali ikiwepo Vice Versa, Bonge la Nyau, ameibuka kujitetea juu ya tuhuma nzito juu yake kuhusiana na kuiga wazo la video hai ya msanii Eva Aldoria wa Nigeria na kuitumia katika video ya Tammy the Baddest Down Low. Baada ya mjadala na pia shutuma ndefu mtandaoni kuhusiana na kitendo hicho, na kama unavyoona mfano wa kazi hizo mbili, huku Jose binafsi amekaa kimya juu ya swala hili, E-Newz tumekutana naye na kumuuliza kulikoni, na haya ndiyo yakawa maelezo yake.
Kiukweli nimepata comment nyingi na message nyingi kwenye hiyo video ya Tami kwamba ile sehemu ya kwanza ya ile nyimbo yule demu amekaa kwenye sinki pale kwamba nimekopa. Lakini si kweli. Ile idea ilikuja baada mimi kuletewa nyimbo na meneja wa Tami. Meneja Bang Bang. Aniletea ile nyimbo, mimi nikakaa nika create kwamba bwana nahitaji sink, nahitaji location hivi. Ile video kila kitu mimi ndo nimevanga.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba si kweli kwamba nimekopi.
Ah,
Yani idea na hisi idea zimefanana, lakini swala la kukopi hapana.
una
Ile video niliona badala ya kupokea nini comment.
hata kama vile kuna
Watu wametuma comment, wengine wakanipigia na simu kabisa. Basi mimi nilichofanya nikaomba nipewe jina la hiyo nyimbo, nikaiangalia. Na video ilikuwa ishatoka, kwa hiyo nilikuwa sina jinsi ya kufanya. Ile video ambayo wanasema nimekopi kwa Bongo hapa sidhani kama wanaifahamu. Yaani nyimbo ambayo inajulikana huko kwao, kwa yule msanii ameimba, ila kwa Bongo haifahamiki. Ila tu kwa watu ambao wanajua wako kwenye industry walinipigia wakaniambia bwana, video yako imefanana na video fulani fulani, jaribu kuangalia. Nikaangalia, lakini sio kwamba imefanana mwanzo mwanzo mpaka mwisho. Hapana, ni ile shot ya kwenye sink tu. Kwa upande wangu mimi hakijaniathiri chochote, ila kitu ambacho napenda kuambia watazamaji au wadau au wanaonifuatilia kwamba unajua kwenye upande wa video production kila kitu kimeshafanyika. Kwamba shot ya mtu amekaa kwenye gari anaimba, kwenye ndege, hotelini, yani kila kitu kimefanyika. Kikubwa tu wewe mwenyewe unakitumiaje hiyo sehemu ambayo unaitaka. Basi.
Down low, down low, down low, down low. I just want you kiss me down low, down low, down, down low, down low, no. Na wala sikatai.
Stop for a bit. You know what I mean? They say that you can see more with your eyes closed. Forget about all the things that your mind knows.
Star muziki Barnaba amejinadi kuwa albamu yake mpya itaingia sokoni kwa bei ya dola 100 ama zaidi, pesa ambazo zinakadiriwa kufikia shilingi 200,000 za Kitanzania kwa nakala moja, akiwa anajiamini kutokana na ubora wa nyimbo, utofauti na uwekezaji mkubwa unaoendelea kuufanya kukamilisha kazi hiyo. Barnaba ameelezea kuwa baadhi ya rekodi kutoka albamu hizo zimekwishapelekwa nchi mbalimbali ikiwepo Afrika Kusini na Ujerumani kwa ajili ya mastering, zikitarajiwa kutoka kwa mfumo wa DVD na vile vile CD za kawaida kwa bei hiyo, ambayo hata hivyo amesisitiza kuwa inaweza kuongezeka zaidi. Tumsikize Barnaba, eh? Mambo ya dolari au sio? Chezea.
Natoa album ambayo itakuwa na video na audio. Tofauti watu wanatoa audio, lakini mimi natoa album ambayo zitakuwa mbili. Kutakuwa kuna DVD na kuna audio. Kwa maana atakayetaka kununua DVD sawa, atakayetaka kununua audio sawa, lakini price itakuwa tofauti kidogo. Atakayetaka labda kwa DVD anaweza kuuza dola 100, mwenye audio anaweza kuuza dola 50. So it depends na mtu atachoose. Mtu ambaye atakitoa dola 100 yake kwenda kununua albamu yangu, atakuwa hajatupa hela, atakuwa ameridhia na amepata kile kinachostahili, kwa sababu naamini kuanzia population ya muziki, unaelewa sound mule ndani, milindimo mipya, melody na message ambazo ziko mpya zitamfanya kila mtu asikie, kwa sababu ni album ya kawaida ya Bongo Flava, lakini ni inspiration song pia ziko ndani.
Beauty tips I've picked up along the way. Well, Nick Burrows, my makeup artist, taught me that it's best when putting on lipstick to start from the center and move outward.
Mwigizaji nyota wa filamu Lupita Nyong'o ametajwa kuwa balozi wa kimataifa wa tembo baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza jana nchini Kenya tangu ashinde tuzo ya Oscar. Ziara yake hiyo ni ya kwanza kwa mwigizaji huyo katika nchi ya wazazi wake baada ya kushinda tuzo hiyo ya juu kutokana na uhusika wake kwenye filamu ya 12 Years a Slave. Akiongea mbele ya vyombo vya habari, Lupita amesema amejivunia sana kuwa Mkenya na kuwa balozi wa kimataifa wa kupambana na mauaji ya tembo. Huyo ndio Lupita Nyong'o, my role model, beautiful dark chocolate baby. I love you, Lupita. Msione wivu au sio?
And ours in East Africa may follow if we do not turn things around. Please join me in putting your love for this beautiful, gentle animal into sustainable action.
Hey, it's your girl DJ Senorita. I'm a female DJ in Tanzania. Usikose kuangalia E-Newz, Hala 5 na EastAfricaTV.
Endelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. Mimi Dominic Nyalifa, nashukuru sana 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 kwa picha nzuri za Hala 5 zinapendeza. Kumbuka kwa email yetu ni enews@eatv.tv. Tunawakilisha usiochezea. Z. Hapana chezea.
Yule yule Asmani Yusuf Kitwala wa Musoma kitaa cha Nyamatale, mwanafamilia wa E-Newz. Naitizama E-Newz Monday to Monday nikiwa na dogo langu Shabani Mwisemboi, Wilson Chigolo, Umi Kitwana, Latifu Ibrahim, Jamali Selemba. Wote tunaitizama E-Newz kila siku. Hala 5.
E-Newz.